Wengi tulikuwa tunatamani sana kufahamu mahusiano ya Zuchu, and of course kila mmoja amekuwa akitoa comment zake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na Zuchu amekuwa akihusishwa sana kimapenzi na Diamondplatnumz kutokana na ukaribu na vitu kama hivyo. Sasa hapa ni moja kati ya interview ambayo ameweza kufanya Zuchu na akaweza kueleza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamondplatnumz. Kikubwa tu ni wewe kuendelea kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili kuendelea kupata update zote. Na hii ndio sauti ya Zuchu kuhusiana na mahusiano yake na majibu yote ambayo kiukweli wewe huenda ulikuwa unatamani kufahamu kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengi sana ambayo watu wengi wamekuwa wakiyazungumza kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamondplatnumz. Huenda unatamani kufahamu, na hapa utafahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kwa sasa kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Ofisi. Unajua nyumbani kwa bosi ni kama ofisi yetu wasanii wote. Wewe ukikaa hapa, tuseme kama sasa hivi watu wana vikao vikao, labda wengine wana session zao, ukikaa hapa after 1 hour utaona timu nzima iko hapo nje, kwa sababu si umekuta hapa kina Moze kina nani. That's the system every day. Every day. Yani hapa ni kama ofisi, na usipokuja hapa wiki unapitwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo hicho cha kwanza, sikai kwa boss, but most of the time niko hapa, yes, kwa sababu we have a private studio, maproducer wanakuja hapa, tunarekebisha nyimbo zetu hapa hapa. Kwa hiyo we have a studio and this is like our studio, kwa sababu currently WCB kama WCB we do not have a studio kama tulivyokuwa tunayo mwanzo. Yeah, kwa hiyo iko. Afu cha pili, kwa pia kwenye events na bosi, it's not, sio jambo la ajabu. WCB tumezoeleka kutokea pamoja kwenye events nyingi sana. Sio mara moja nadhani mshaona Mbosso anaappear na bosi, labda Mbosso Lavalava, tunaingia kama a whole gang kwenye events. But
Mwenyewe wewe kama wewe kwenye red carpet
no, tunakuaga na Kenny, tunakuaga yani sema unajua watu tayari washaika ile spotlight ya negativity, kwa hiyo it's easy to spot, hey, yuko na Diamond. But then you gotta understand, kuna logistics, kuna vitu vya kama logistics, usafiri. Usafiri wa msanii unasimamiwa na management, unaelewa? Kwa mfano kama security, si security wetu ndo hao hao. Ndo hao hao, yani wasanii wote wakiongozwa na security mkubwa wa Diamond, Onesmo.
wasanii wote.
Mara ya kwanza Lukamba alimpeleka hizo sehemu, kama sio Lukamba basi videographer wa Rayvanny, ambao sasa hivi Rayvanny is too, yani is too busy, unaelewa. Mara nyingi bosi, kwa sababu show zake nyingi ni nje, kwa hiyo kama yuko Tanzania mara nyingi huwaga hana shows hivyo, kwa hiyo tunaenda na Lukamba, na hiyo iko kwa msanii yoyote. Lukamba anafanya kazi za kina Moze, yani it's known. Na yani kwenye issue za tuseme kutumia usafiri wa boss, mi nadhani boss namchukulia kama management, kwa sababu wao kama management wana jukumu la kuhakikisha mimi na move kutoka hapa kwenda sehemu ya event kwenye usafiri wenye hadhi na status ambao wao wanaona iko sawa na mimi. Kwa hiyo kama ofisi ina gari, ina maana natumia gari za bosi. Umenielewa? Na sio, na narudia tena, sio ajabu kwa sababu kila msanii ashapitia hiyo phase. Before you get your own car, you use the company's cars. Inaweza ikawa magari ya ofisi ama ikachukuliwa gari ikakupeleka sehemu fulani, ikakupeleka sehemu fulani. Lakini swali ni kwamba wewe ungefanyiwa hivyo ungetoka? Yaani kwamba wewe uko zako tu nyumbani, pengine huna dream ya mziki, ungewekezewa pesa ungehit tu, yani kwamba huna kipaji huna chochote, ungehit tu, kwa sababu I believe mi sio msichana pekee kuinvestiwa pesa nyingi. Wapo wasichana wengi wana majina makubwa, lakini tunaishi kwenye dunia yenye double standards. Alitoka Mbosso akatolewa kwa ukubwa sana, umenielewa? Lakini hilo sio tatizo. Akitolewa msichana akainvestiwa pesa nyingi sana, atakuwa analala na bosi. Kwa hiyo ni maneno ambayo kiukweli sijali, na najua ni maneno ambayo hayana mwendelezo, kwa sababu wallahi inakuwa pia dada, kama ingekuwa somehow I'm doing that right now, tungekuwa hata na picha tu na ushahidi. Kwa ni maneno ambayo hayana mwendelezo. Kwa kiukweli mimi waga si ajali, naona jamani, yani unajua ile. Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo vinafanya watu wanakuwa na maswali sana kuhusiana na wewe.
Yeah.
Kwanza nikuulize, inakukera?
No, Of course mwanzo I was like what? Lakini sasa ukiendelea kuwa kwenye industry unajifunza kwamba kila mtu ana uhuru wa kuzungumza kwenye mitandao. Kwa sababu unajua hayo maneno yapo kwenye mitandao. Huku nje yapo. Yaani huku kwenye dunia ambayo tunaenda kufanya show, hamna mtu atakaa scream wewe unalala na no. It's just the internet, na kwa sababu kuna page za umbea, kuna freedom ya kuzungumza hivyo, yani kuna bando na kuna maisha ndani ya social media ambayo ili yaendelee pengine kuwa mazuri, ili uamke uweke bando inabidi labda umuongelee vibaya mtu. Ndio hivyo, kwa hainisumbui kiukweli.
Na watu wanavyoongea. Ushawahi labda ma ex wa bosi wako labda wakutumia message labda na kwamba haya yanaongelewa ni ya kweli?
No. No, kiukweli I've never gotten that. No kabisa. No, kwanza sina mahusiano yao ya karibu, lakini pia nishakutana na kwa mfano kama baby mamas wake, we talk, we speak, yani it's nothing to that. Yani nikwambie, walioko WCB hayo maneno hawaongei. Hayo maneno yanaongelewa huko mitaani. Kwa sababu sasa WCB ukisema hivyo yani wewe naye unajua ile. Kwa sababu humu ndani hayapo hayo maneno. Kwa sababu hakipo iko kitu.
Zari ushawahi kuongea naye?
Yeah, nilikutana naye kipindi bado sijatolewa. Yeah.
Tanasha? Okay.
Yeah, hata Tanasha yapi. Yeah.
Okay. Nani Darling anakuchukuliaje?
Hey, mimi ni mdogo wake, mtoto wake, manake nikiwa na event asubuhi ashapiga simu, nikukute saluni nakwambia. Yani she's my sister. Yani kama mfano hivi nikiwa na show sijui vitu havijakaa sawa, she will go through everything kuhakikisha vitu vyangu vinakaa sawa. Yani mimi ni mwanae.
Mahusiano.
No, not right now. Inshallah pengine mbele huko, but hey, right now my ratiba is very hectic.
Siku zile uliulizwa pale kwa Romy Jons kwamba ulikuwa umevaa pete. Leo sioni.
Ah, ile nilivaa kwa sababu nilikuwa nimevaa hereni, yani nilikuwa sijavaa hereni. Kwa I was like, hey, I'm too empty. Kwa nika weka tu kama accessory, haikuwa kama ni a big deal. Nilipenda pete na kidole kinachopendeza na pete, kwa nikaivaa.
Maneno yakikukera sana kwenye Instagram yako, labda ulikurushia vijembe popote vile, ulikuwa unakabiliana nayo?
Nakaa kimya, baadaye nasahau.
Muda gani unatumia kuandika nyimbo zako?
Sina muda maalum, mara nyingi ni feeling. Naweza ikanijia tu melody nikairekodi hivi kwenye simu, afu baadaye nikaidevelop, au naweza nikawa niko studio maneno yakawa yanakuja naandika pembeni, afu baadaye nikisharekodi sasa naenda nasahihisha.
Ni kitu gani ambacho huwezi kukikosa kwenye pochi yako unapoenda kwenye show?
Inhaler. Inhaler. Yaani bora nisahau nauli. Inhaler yangu ya pumu. Inhaler ya pumu ya asthma. Yeah. Thank you.
Lakini haijawahi kukutokea siku yote kwenye stage na nini?
Ah, inanitokea lakini nikiwa na inhaler nakuwa niko sawa tu.
Ile show ulopiga siku zile pale Mkapa ilikuwaje na hilo tatizo? Ulijiamini nini vile?
I was good, yani huwezi amini. Mwenyezi Mungu ukipanda juu ya stage anakupa nguvu fulani. Kwanza unakuwa una uoga tumboni. Na yani kuna feeling inakuwepo tumboni. And then ukishapanda pale kuna ujasiri unakuja ambao yani hauelezeki. Yani inakuwa tu ghafla mpaka ukishuka kila mtu anakuambia wewe ulikuwa unaogopa wewe, lakini
Ulikatazwa karibu mara mbili lakini ulishuka.
kwa sababu yani nilivyoingia pale watu walivyonishangilia, I was like walikuwa mbali yani kiasi kwamba unawaonea huruma, yani unataka hata uwaguse yani. Yeah. Just love though.
Show yako ya kwanza ulipewa hela
Ilikuwa ni ipi?
ni ipi? Na kuweka historia kwenye kichwa chako kwamba hii ni hela ambayo nimepiga kwenye show.
Show yangu ya